Hali gani mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV, ni yangu matumaini ya kwamba uheri wa afya njema. Naam, ni siku nyingine tena ikiwa ni siku ya 6 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambapo tumefika mwaka huu, si kwa akili zetu bali ni kwa uweza wa Mungu. Naam, studioni nipo na mchungaji hapa atajitambulisha, ambaye pia ni mishonari. Atasema mambo mengi kadha wa kadha na pia ataeleza juu ya semina ambayo imefanyika hapa Mlandizi, Kibaha, mkoa wa Pwani. Na mimi naye kualika katika mafupi tu, mimi naitwa Isaya Chamsa. Basi utapata kumsikiliza mchungaji hivi punde atapata kujitambulisha majina yake. Na nikianza moja kwa moja, Bwana Yesu apewe sifa sana, tukuze.
Amen.
Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Ndio, hongera kwa huduma.
Tunamshukuru Mungu amekuwa mwaminifu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Karibu sana katika Chamsa TV.
Asante sana.
Ndio.
Hongera sana kwa kazi nzuri mnaendelea kuifanya.
Ndio.
Na Mungu awatie nguvu.
Amen. Kwa majina labda mtazamaji angetaka asikie unaitwa nani?
Kwa jina langu ninaitwa Missionary Maurus Benedict Yambakwicha Muponzi Chamsa.
Majina haya yote.
Ndio.
Sawa sawa. Asante sana mpenzi mtazamaji. Huyo ni mchungaji na mishonari Maurus Chamsa na majina mengi kadha wa kadha ameyataja hapo, basi wewe hapana shaka umeshapata kuyaelewa zaidi. Tukianza moja kwa moja mwaka huu 2025 ambapo tarehe 1 tumeanza mwaka kwa ushindi zaidi. Hapa Madafu, Mlandizi, mkoa wa Pwani, maeneo ya Kibaha, tunaona semina ilikuwa nzuri sana na watu wamefunguliwa vya kutosha kabisa. Tuambie zaidi, siri ipi ambayo ipo katika huduma ambayo unaifanya? Maanake unaona watu wamefunguliwa, watu walikuwa na nguvu za giza wamewekwa huru, kama ambavyo mtazamaji anaona hapo juu ya yaliyokuwa yanafanyika kanisani. Anaona hapo juu ya yaliyokuwa yanafanyika kanisani.
Kwanza ninashukuru sana mtangazaji kwa kukutana na wewe.
Ndio.
Kifupi ni kwamba kwanza tunamshukuru Mungu sana kwa mwaka uliopita. Mwaka umekuwa wa baraka, tumefanya mikutano mingi ya baraka, watu wamefunguliwa, watu wameokoka, na tumemwona Mungu akifanya maajabu katikati ya mwaka uliopita. Semina zimekuwa nyingi, mikutano imekuwa mingi, ziara za kutembelea makanisa mbalimbali na kuyatia moyo zimekuwa nyingi sana. Na tumekuja kuhitimisha katika semina ambayo ni ya mwisho, ambayo imeanza tarehe 1 mwezi wa kwanza hata, na hii imekuwa ni semina ya kwanza kabisa katika mwaka 2025. Kwa hiyo Mungu amekuwa ni mwaminifu. Tulianza vizuri na wenyeji walitukaribisha vizuri, wakatuhudumia na washirika walikuwepo, tulitiana moyo. Mungu alikuwepo katikati yetu akitutia moyo.
Sawa sawa. Labda kwa huduma hasa umekuwa ukitembea huku na kule, na mambo mengi yamekuwa kadha wa kadha, labda katika ushauri wa watu ambao umekuwa ukikutana nao, hasa hususa wagonjwa, labda wamekuwa wakisema kwamba wanapitia changamoto zipi haswa ambazo hutakuja kusahau?
Katika huduma ambazo tumepita pita huko na huko, ni kweli ulimwengu huu ni ulimwengu wa changamoto. Kama vile Biblia inavyosema, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka za giza, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya. Kwa kweli watu wamevamiwa na adui. Kila tunapopita tunakuta watu wamejeruhiwa, walio wengi wagonjwa, ahimidiwe Yesu, kwa sababu kila tunapopita Mungu anawafungua. Kama neno lake linavyosema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiye amini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru.
Watashika nyoka, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hivyo katika huduma yetu na zunguka zunguka zetu tumekuwa tukiwaombea watu, tukiweka mikono juu yao na Mungu ameendelea kuwafungua. Kwa hiyo kwa Mungu yote yanawezekana.
Ndiyo.
Yesu ni mponyaji na adumu kuwa mponyaji, na wote wanaomwamini yeye kwake yote yanawezekana. Kwa hiyo napenda kutoa rai hii kwamba we mgonjwa ambaye unahangaika, umekuwa ukiteseka kwa muda mrefu, umeenda huku na kule, jibu liko kwa Yesu Kristo. Jibu liko kwa Yesu Kristo. Ni maelfu na mamilioni ya watu wamkimbilia Yesu Kristo wamefunguliwa.
Sawa sawa. Tayari tumeshaanza mwaka kwa ushindi mkubwa kabisa, kama semina ambavyo ilikuwa ya moto moto hapa kwa Mchungaji Peter Lyakulwa hapa Kibaha mkoa wa Pwani Mlandizi, Madafu. Tumeanza semina hiyo. Una wito gani kwa Watanzania na ambao wapo nje ya nchi ya Tanzania, ulimwengu kwa ujumla, juu ya mwaka huu ambao tumeshauanza 2025?
Asante sana. Mwaka huu karibu kumtia moyo msikilizaji, lakini pia niwatie moyo wahubiri wenzangu wa Injili kwamba huu ukawe ni mwaka wa mabadiliko, mwaka wa moto.
Mwaka wa mabadiliko. Sawa sawa.
Tukatangaze moto wa uamsho.
Ndio.
Kumbuka hizi ni nyakati za mwisho. Wakati wowote Yesu anaweza katokea. Kwa hiyo wahubiri wanaokula bata tu,
Wanaokula bata.
wahubiri wanaozurura zurura tu,
Ndio.
kwa kweli Mungu atawahukumu, kwa sababu Biblia inasema ole wangu nisipoihubiri Injili. Mtume Paulo alisema. Kwa hiyo kama umeitwa kuwa mchungaji, umeitwa kuwa mwinjilisti, umeitwa kuwa mwalimu wa neno la Mungu, unatakiwa uhubiri kwa nguvu zako zote, maana hubiri kama hutahubiri tena, kwa sababu wakati tulionao ni mchache kabisa. Wakati tulionao si rafiki. Yesu Kristo wakati wowote anaweza katokea. Anataka kuja kuchukua watu wake, na watu wake ni wepi? Ni hao tunaowatengeneza, wanaotubu na kuokoka na kumgeukia Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao ndio wanyakuliwa watarajiwa. Kwa hiyo na watia moyo wahubiri wote wa Injili wasimame kwa kidete na kumhubiri Yesu maishani mwao.
Ndio.
Hatuna kazi nyingine, ni hiyo tu tumepewa.
Ndio. Sitakuja kusahau ule ujumbe ambao unakuwa unahubiri dhiki kuu na unyakuo, na ndio ambao umenifanya mimi mpaka leo nasimama imara na nimeokoka kama hivi. Kwa kweli kuhubiri ujumbe wa dhiki kuu na unyakuo na mateso ambayo ataupata ulimwengu, kwa kweli huwa anakuwa anaogopa mpaka sasa hivi nimesimama imara. Labda kwa ujumbe huo, labda una jambo gani la kumwambia mtazamaji ambaye anatutazama kwa hivi sasa, kwa mwaka huu umeuandaa kwa kiwango gani ujumbe huo?
Napenda kuwatia moyo waumini wote, washirika wote waliomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wao, wakazaliwa mara ya pili, hao wote wanaoenda mbinguni, manake ni watarajiwa kwenda mbinguni, wanatakiwa kusimama imara, wanatakiwa kusimama imara, waache michanganyo, waache kutenda dhambi, kwa sababu Yesu akija hapa, yeye anawachukua wale watakatifu. Na baada ya unyakuo kuchukuliwa watakatifu wote, kitakachofuata sasa, tunasoma katika kitabu cha Ufunuo kuanzia sura ile ya 6 mpaka ile sura ya 20. Kitabu cha Ufunuo tunaona pale kuna mambo mengi ndani yake. Kuna dhiki kuu, miaka 7 ya dhiki kuu itakuwepo kipindi hicho, na katika hiyo miaka 7 wanadamu watapata matatizo makubwa baada ya kanisa la Mungu kunyakuliwa.
Oh, Israel is good. Worship him boldly.
Worship is baby.
Miaka 7 itakuwa ni miaka inaitwa the Great Tribulation, ni miaka ya dhiki kuu, ni taabu ambayo haijawahi kuonekana, haijawahi kuonekana tangu dunia iumbwe na wala haitaonekana tena, kwa sababu wote watakaopitia kipindi hicho cha dhiki kuu, kwanza pinga Kristo ndiye atakuwa anatawala wakati huo, na Mungu ataruhusu mapigo kutoka mbinguni, kwa sababu watu wale waliodharau wokovu watatakiwa waadhibiwe kabla ya kwenda jehanamu. Tunaona ukisoma sura ya 6 utaona kuna mihuri 7 itamiminwa duniani. Mihuri maana yake ni mapigo kwa wanadamu waliobaki. Lakini pia sura zinazofuata utaona kuna baragumu 7 ya aina ya mapigo yatamiminwa duniani. Lakini pigo la mwisho ni vitasa 7, vyote vitakuwa vinamiminwa duniani kwa wote waliobaki. Kwa nini wamebaki? Kwa nini hawakuokoka? Kwa nini walimdharau Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Kwa hiyo watatakiwa kinywee, watakinywea. Hayo ni mateso makubwa sana, watajuta kuzaliwa, lakini watakuwa bado wakati huo wamechelewa. Na utaona kwamba watatafuta kufa, kifo kitaondoka, kitawakimbia kabisa, na kutakuwa na nzige watakuwa wauma watu mpaka kwa kweli watajuta kwa nini tulizaliwa.
Kifo kitawakimbia, mauti itawakimbia. Ndio. Ndio.
Ndio kipindi hicho ni kigumu sana.
Mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV, kama ambavyo umepata kusikia, hilo ni somo mwendelezo wa masomo yajayo katika majuma hayo ambayo yapo mbele yetu kwa mwaka huu 2025. Nadhani utajipanga kuja kutufundisha pia hapa Madafu.
Ndio inategemeana na mtumishi wa Mungu, ratiba zake atakazozipanga.
Basi asante sana. Ndio. Ndio.
Kipanga ratiba tutawasiliana ili tuje tutiane moyo tena.
Haya, asante sana mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV. Huyo ni mchungaji na mishonari Maurus Chamsa ambaye pia ametumika kisiwa cha Mafia takriban miaka 10, na ulipata kufuatilia kwa kifupi tu majuma kadhaa yaliyopita ama miaka iliyopita pia juu ya mafundisho yake wakati akiwa kisiwa cha Mafia. Alikuwa amekaa pembezoni ya bahari akawa anafundisha somo fulani hivi ambalo ulilitazama bila shaka kupitia Chamsa TV.
Biblia inasema usizini. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, nataka nikwambie kwamba amri hii ni amri kubwa ambayo kupitia amri imesababisha madhara duniani. Watu wamekufa kwa kuiarifu sheria hii. Kumbuka, anayetamka usizini ni Mungu aliyekuumba. Mungu anasema usizini, wanadamu wanazini. Unashindana na Mungu aliyekuumba. Jioni ya leo nataka unisikilize. Kuna madhara makubwa tunaona katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Biblia inasema watu wa Mungu walipoongezeka katika uso wa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu wakaona hao binti za wanadamu ya kwamba ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu, maana huyu ni nyama, naye mwisho atakuwa na miaka 120. Sikiliza, kwa nini watu walipunguziwa miaka? Wamepunguziwa miaka kwa sababu ya Uzinzi. Watu waliamua kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, wakaoa wake wowote waliowachagua, wakachagua wake wanaowataka nje ya mpango wa Mungu. Msikilizaji, wewe mama, wewe baba, kizazi tunachoishi ni kizazi kilichokengeuka, ni kizazi kabisa kilichoishiwa pumzi, hakina uhai tena. Mungu anapoangalia mbinguni anahisi kufuta kizazi hiki, lakini kwa sababu ya kanisa la waliokombolewa linaloendelea kulia na kuomboleza na kuiombea dunia hii, ndiyo maana kizazi hiki kitakuwa salama. Dhambi ya uzinzi ni mbaya, ilifuta kabisa kile kizazi. Bado haitoshi, ukiangalia kipindi kile cha Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, ukiangalia sura ile ya 19 kuanzia mstari wa 25 mpaka 27, utaona kwamba Mungu alipoangalia kutoka juu akaona Sodoma na Gomora wamejichagulia njia yao wenyewe, wanazini. Halafu kulikuwa kuna ngono zilizofanyika za mume kwa mume, tunaita katika Kilatini homo. Homo maana yake ni mtu mume, sexuality maana yake ni mambo ya uzinzi. Sasa kuna homosexuality ndiyo iliyokuwa inafanyika katika kile kizazi cha Sodoma. Mume akatembea na mume mwenzake, na ndiyo dunia iliyopo sasa. Kuna ushoga unaendelea. Nataka kukuambia Mungu mbinguni analia, mbingu zinalia kwa ajili ya kizazi hiki cha leo. Mbingu zinatoa machozi, uovu umezidi, anasa imezidi. Mwanaume mwenzake anaoa mwenzake kinyume na mpango wa Mungu. Sikiliza, siku ipo inakuja, siku ya maangamizi makubwa, siku ya kilio, siku ya kutisha inakuja. Dhambi ya uzinzi imefukarisha, imeacha watoto yatima mamilioni, imeacha wanawake mayatima mamilioni, imeacha wababa hawana wake zao mamilioni, wanaendelea kufa, wanaendelea kabisa kutoweka katika kizazi hiki. Jioni ya leo nataka unisikilize Mtanzania, nataka nisikilize Mkenya, nataka nisikilize mtu wa Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na hata Afrika nzima, na mwanadamu yeyote unayenisikiliza, kimbia dhambi ya uzinzi, itakumaliza. Mungu katika maagizo yake kuna agizo ambalo ameendelea kulikazia. Kuna dhambi moja tu ambayo Mungu ameagiza watu waikimbie. Dhambi moja tu. Je, unaijua dhambi hiyo? Wala sio ulevi, wala sio wizi, wala sio uchawi. Ni dhambi ya uzinzi. Tunasoma katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Kimbia zinaa. Wanadamu wameendelea kupungua kwa sababu ya zinaa. Vijana wameendelea kupukutika kwa sababu ya zinaa. Wababa wameendelea kupungua kwa sababu ya zinaa. Wanawake wameendelea kupungua kwa sababu ya zinaa.
Namna hiyo. Basi asante sana, mimi naitwa Isa Chamsa kutoka hapa Kibaha, Mlandizi Madafu, mkoa wa Pwani. Uwe na wakati mwema.
Kama siku ya Pentekoste, kama siku ya Pentekoste, kama siku ya Pentekoste, kama siku ya Pentekoste, kama siku ya Pentekoste. Roho Yesu, Roho Yesu, Roho Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai,
Tembea, tembea, tembea.
kwa jina la Yesu.
Paza sauti, paza sauti, paza sauti.
Abashakatalabababo, ribosayandolobobosika, raboshakatalabababosaya, ribosikiandolabakaya,